Katika darasa letu la 4 tutaongelea tabia ambazo zitakusaidia wewe kuweza kukuza nywele zako. Kwa leo tunaongelea tabia 10 ambazo zitakusaidia wewe kukuza nywele zako kwa haraka zaidi. So namba 1, sio kwamba zimewekwa kwa oda ya umuhimu labda kwamba yani namba 1 ni muhimu zaidi ya namba 10, hapana, zote ni za muhimu. Lakini tabia ya kwanza ni kula vizuri. Tafadhali usitegemee kwamba nywele zako zitakuwa wakati wewe diet yako ni mbovu, kwa sababu nywele zinaanza kukulia ndani. Damu inapeleka virutubisho kwenye mishipa ya damu iliyoko kichwani. Mishipa ile ya damu inarutubisha vinyweleo ambapo ndio nywele zinapotea. Kwa hiyo inaanza kwanza na lishe bora. Lazima ule vizuri, uwe una uhakika kwamba unapata virutubisho vyote. Na kizuri zaidi ni pale unapokula zaidi kidogo. Kwa hiyo kama umezoea kula mboga za majani hivi, fanya mara mbili yake, ili mwili nao uwe na akiba ama uwe na virutubisho zaidi vya kuweza kupeleka kwenye nywele, kwa sababu katika kipaumbele cha mwili ama katika vipaumbele vya damu mwilini, nywele na kucha ni vya mwisho kupelekewa virutubisho. Kwa hiyo ni muhimu kusaidia mwili wako kuweza kurutubisha, kuhakikisha unakula zaidi, ndio wanaita supplement. So unakuwa una supplement diet yako, unakula zaidi ili kusaidia. Sio kula zaidi kula chakula kingi, sio unakula ugali no, na maana vile vyakula ambavyo vina virutubisho muhimu, protein unahitaji vitamins, unahitaji madini mbalimbali kwa ajili ya kwenda kurutubisha vinyweleo vyako ili nywele ziweze kuota. Tabia ya pili ni kunywa maji. Kunywa maji ya kutosha. Huwezi kutegemea unyevu kwenye nywele zako kama wewe mwenyewe huo unyevu hautokei ndani. Sababu hata ngozi yako usipokunywa maji unagundua kwamba imesinyaa. Kama mimi hapa leo sijanywa maji mengi, kwa hiyo ngozi yangu kidogo imejikunja kunja. Lakini nikinywa maji nagundua kabisa ngozi yangu inafunguka. Nywele ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kuzipa nywele zako unyevu inaanzia ndani. Tabia ya tatu ni kufanya mazoezi. Yaani hata tembea, hata nusu saa tu. Tembea yani haraka haraka. Kwa sababu unapofanya hivyo damu inaenda, yani damu inachangamka. Mishipa ya damu inatanuka na nini, damu inasafiri haraka na inaenda kichwani, inaenda kwenye ubongo. Kwa hiyo inavyoenda kichwani na kwenda kwenye mishipa ya damu, tunarudi pale pale kwenye point ya kwanza, inarutubisha vinyweleo na kusababisha pia oxygen iende kwa wingi huko na kusababisha kwamba nywele zako zinakuwa haraka zaidi. Kwa hiyo fanya mazoezi, na ni kitu kizuri pia kwa mwili wako na afya yako kwa ujumla. Tabia ya nne ni kumanage stress. Jamani, najua vyuma vimekaza na mambo mengine mengi tu, lakini ni muhimu sana kuweza kumanage stress tunazopata za maisha za kila siku. Kwa hiyo jaribu kusort out mambo yako, jaribu kuwa na mpangilio katika maisha yako ili usiwe na msongo mkubwa wa mawazo. Hivi stress ni nini kwa Kiswahili? Nimesahau, kuna lile neno mnalifahamu na nikilipata nitaliweka hapa kwenye screen. Lakini jaribu kupunguza stress kwenye maisha, sio kitu kizuri. Na hiyo kwa sababu stress ina affect afya yako. Na cha kwanza, mara nyingi kwa bahati mbaya nzuri, kitu kimoja ambacho huwa kinapigwa sana wakati mtu unapitia stress ni nywele, nazo zinakatika. Unaweza kushangaa tu nywele zako zinakatika, zinapukutika, kumbe una stress. Kwa hiyo manage. Tabia ya tano, kuwa na mfumo wa utunzaji wa nywele zako. Hiyo ndio tabia ya tano ya kukusaidia wewe kuweza kukuza nywele zako kwa haraka. Mfumo ni muhimu sana, na mfumo ufuatilie, kwa sababu mfumo ule unakuwa na ratiba, ratiba ya wiki, ya kila siku, ya kila mwezi, kila miezi mitatu, kila wiki 6 na kadhalika. Ni muhimu sana uifuatilie, kwa sababu huwezi kufanya leo unafanya, kesho unaacha, kesho kutwa umefanya hivi, kesho. Unajua, jaribu kuwa na mwendelezo na kufuatilia ile ratiba unayojijengea kwa ajili ya kutunza nywele zako, ndio itakusaidia kuona matokeo. Huwezi kufanya tu vitu labda umesteam mwezi huu, umekuwa champion, umesteam kila wiki, mwezi unaokuja au miezi miwili unaokuja umesteam mara moja au mara mbili. Haitakiwi kuwa hivyo. Unatakiwa uwe consistent. Unatakiwa uwe unafuatilia ile ratiba uliyojiwekea. Kama kila siku unazipa nywele zako unyevu asubuhi, kila siku bila kukosa, haijalishi. Na sio kazi jamani, ni kama vile unavyoamka kwenda kuoga. Kwani kuoga ni kazi? Tabia ya sita ni kutumia product za asili. Jitahidi kadri uwezavyo kutumia product za asili, bidhaa za asili zaidi ya bidhaa hizi ambazo tumezizoea. Na naposema bidhaa za asili ina maana ambazo viambata vingi vilivyomo katika bidhaa hizo ni vya asili kuliko hivi ambavyo sio vya asili. Na tutakuja kuongelea tofauti ya hizo products.
siku nyingine, sitaki kuingia sana in detail, lakini jitahidi kutumia bidhaa za asili. Na wako watu wengi wengine ambao kila siku wanatangaza wanauza bidhaa na nini. Fuatilia watu, nunua hizo bidhaa. Mimi nina video kibao zinaonyesha jinsi ya kutumia bidhaa zako unapokuwa nazo, aidha ni shampoo, conditioner na nini na nini. Wewe unahitaji tu kujua hii ni conditioner, ni nzuri na ni asili, yani ina vitu vya asili ama imetengenezwa kwa viambata vya asili, ndio ununue hiyo utumie. Sawa? Tabia ya saba ni kutengeneza nywele zako kwenye styles za low manipulation kama hii twists. Hata kama unasuka lakini msusi wako, yani hakikisha kwamba msusi wako hakuvuti. Yani nywele zako uhakikishe kwamba huzihangaishi, hazivutwi, hazikazwi. Kwa hiyo mitindo yako unafanya ya nywele, uhakikishe nywele zako hazipati stress ambayo itapelekea zenyewe kukatika au kung'oka. Muhimu sana. Kwa sababu utakapokuwa unachanachana nywele, unaenda una blow dry kila siku, unasuka, unakazwa, sijui mara zimefanywa nini, hauwezi kuona zikikua. Kama nimeshaongelea video kibao kwamba mimi style yangu ya loose twist inanisaidia sana kukuza nywele zangu kwa sababu sizihangaishi. So jitahidi sana kufanya low manipulation styles. Tabia ya nane ni kuuliza maswali, yani engage. Sio tu kuuliza maswali, share safari yako na watu wengine, eh? Engage, uliza maswali kama ni kuuliza, ama share wewe mwenyewe tips zako na nini na nini, kwa sababu yote hii ni kwenye Kuza Nywele Challenge. Kwa hiyo jaribu kuwa more engaging, ongea na watu, ongea na wenzako na nini na nini. Yani tutakapofanya events kwa mfano, njoo kwenye events, sikiliza, unajua, uliza maswali yako. Wengi mnakuwa mnaniulizaga maswali, lakini kuyajibu kwenye Instagram ni kazi hata wewe mwenyewe kuelewa na hakika wakati mwingine, na pengine unakuta na kujibu lakini una swali jingine tena. Kwa hiyo hizi engagement tutakazotengeneza, jaribu kufuatilia na kushiriki kwa ukaribu sana. Tabia ya tisa ni kumassage ngozi yako ya kichwa. Unapomassage, tunarudi kule kule, unapeleka damu kwenye mishipa ya nywele, ya damu kichwani. Kwa hiyo matokeo yake inarutubisha vinyweleo, inasaidia kupelekea kuongeza kasi ya nywele kukua. Kwa hiyo jifunze ama jitahidi kumassage ngozi yako ya kichwa kila siku. Ikishindikana kila siku, pale unapokumbuka, lakini jitahidi hata kama ni mchana, sio lazima iwe tu usiku, kwa sababu kama mimi huwa na massage ngozi yangu usiku, kwa sababu ndio muda ambao huwa nakumbuka kabla sijavaa kofia, nikitoa kama ni pinzu, kama nimepin na pin ama nimevua kibanio, then na massage ngozi yangu, navaa kofia yangu ya satin, naenda kulala. Kwa hiyo pale unapokumbuka massage ngozi yako, hata kama ni asubuhi, lakini jitahidi kuhakikisha kwamba scalp massages zinakuwa sehemu ya utunzaji ama mfumo wa utunzaji wa nywele zako. Tabia ya mwisho ni kumoisturize. Jamani, zipe unyevu nywele zako, usiache hata siku moja kuzipa nywele zako unyevu, usizihudumie nywele zako zikiwa kavu. Jitahidi, jitahidi, jitahidi kuhakikisha kwamba nywele zako wakati wote unapotaka kushika nywele zako, iwe kuzibana, iwe kuzitwist, iwe si kufanya nini, zina unyevu. Hicho ndo kitu, yani kitu kimoja ambacho watu wengi sana nimeona ni sababu kubwa inayopelekea nywele zao kukatika. Ukavu wa nywele. Nywele zetu kwa asili yake ni kavu. Sasa tunatakiwa tujitahidi kuzisaidia ziwe na unyevu, na tunatakiwa tunapozihandle ziwe na unyevu, vinginevyo zitakatika. Video hii imeshakuwa ndefu. Naomba nikushukuru kama umekaa na mimi mpaka muda huu. Endelea kufuatilia Kuza Nywele Challenge kupitia Instagram. Kumbuka kutag Abee Naturals unapopost chochote kuhusiana na nywele zako na kuweka hashtag Kuza Nywele Challenge 2018. Like video hii kama umeipenda, comment hapo chini kama una swali jingine ama una comment yoyote. Subscribe to my channel. Asante, until next time.